Kibenge TV.
Unaona déjà président wa République jana jana alianza kugeuza ma état major, inatusaidia tuko tunaona vitaenda wapi. Bale ba Kenya barudie, mais FARDC nde gombola pale parce que ule Kenya mwa mwanatoka Kenya iko napokea franga salaire ya valeur ya $1500 mashile. Kama anapatia basoda yetu nabo ile ma 400 $500, naweza wanaweza kupigana na nguvu mingi na ile Bunagana wanaweza kuirécupérer.
Na labda kwa siku mgomo wa siku wa leo, siku moja, labda unaona kwa mgomo wa leo unaweza ukaondoa MONUSCO hapa kwetu.
MONUSCO haitaondoka kwa sababu tulifanya mgomo leo, inaweza ondoka kesho au kesho yake. Tuko tunawakumbusha kama tuna besoin nabo tena mwa hii nchi.
Maandamano itafanyikia huku.
Bali bajongeza murekile hizi na maespace zibakie.
Unaona kama nyie babiana na nyie mko mnakuwa mnajitia mbele kifua mbele bure. Na hata mshafasa vesa vile mshani mwangele okiki nani mmekaa oboki. Kesho nisikie solution kama MONUSCO yenu. Wala nisikie kama mlileta hata suluhisho hata hii. Moja.
Mama, usilete matensio za watu mkichwa.
Hapana, hakuna cha tension, hakuna cha tension na hakuna cha nini.
Usilete matensio za watu mkichwa juu usiseme mubaya juu.
Mimi nishakimbia.
Usifanye mubaya juu usilete tensio za watu mzima.
Hakuna cha kufanya mbaya, utanifaa kitu mimi nishasirika.
Unasikia?
Jua mwezi kwa mnafaa vitu vyenye havina tungu na mgongo.
Usilete matensio mwa. Bali kumwangia nini?
Si mubate au kile bananimwangia pale.
Simaoki. Mwaile kushituka.
Amata ni nani hapo? Wewe maandamano na maandamano gani zenye?
Bali mwanga ukia ngapi?
Sawa, mie balikuwa nyangula mchele yote basi ngubande imwanga.
Haiko mubate au kile bananimwangia pale.
Eh?
Eske kule ndio kwa maandamano ya nani?
Tuangalie mafuta yenye bali mwanga. Tuangalie mafuta yako bali mwanga.
Huyo huku ni
Bale bakaka bako na panike sana. Banakia nyangula na basi ya mchele. Basi yote ya kuyala ngubande baimwangi. Eh? Kanje sisi soko banakuwa alishafika huko.
na vingine kuna kuwaka na makabu kwa mtiaje gani? Na wewe niko kubalabala uko nasikia kwa kusema vya kubalabala.
Hakuna baba Sandra alikuya, Sandra alikuya.
Kupunjua mahindi na mikono imekuwa tatizo kubwa sana, kwa sababu inachukua muda, pia inachukua na hela nyingi. Karibuni kwa wale ambao wanahitaji kununua vifaa au mashini ya kupanjua mihindi kwa haraka sana, au wale ambao wanahitaji kupata pesa kupitia kazi ya kilimo. Nitunda tuna mashini mazuri ambayo itakurahisishia wewe ili kazi ya kilimo yako ipate kuendelea, ama kama ukihitaji kupata pesa, ukilazima watu mamashini ya kupunjua mahindi wanakupatia hela. Tutafute basi kupitia www.nitunda.com ama unaweza kutupigia katika namba yetu ya simu 0086 13 58 04 38 060. Karibuni, tutafurahi sana kuwahudumia.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, niko na mkurugenzi mwingine anaweza kujieleza kwa majina. Jambo mzee.
Ninaitwa ANDRE BYADUNIA, nakuwa mratibu wa shirika jipya la raia upande wa Kivu ya Kusini.
Labda mgomo ambao umeandaliwa na shirika jipya la raia siku ya leo ulikuwa ni kwa malengo gani?
Mgomo uko na objectif tatu. Kwanza ifo kujua kwamba ni raia ndio inaitisha mgomo, na objectif ya kwanza ni kusema kwamba nchi inapaswa bakia moya, hatuwezi kubali Bunagana ingie mikono ya armée rwandaise. Na ya pili tunaomba hiyo hiyo armée yetu congolaise njo igombole, hatuna besoin ba étranger kwa kutusaidia kugombola nchi. Na usiku lomba MONUSCO iondoke paske walisema habako wamezira kupiga M23, na usiku sema kwamba sisi ni Wakongomani, hatupendi tena maakoro madialogue na Rwanda na Uganda, tunataka bitu ibakie gisi biko, ba FARDC bende wagombole Bunagana, MONUSCO aondoke aende, na ile Rwanda na Uganda basingie mambo ya nchi yetu. Ile tunjo tunaiomba. Na waza unaona tangu tulianza asubuhi hakuna dégâts, hakuna mtu amepigwa, hakuna, yani ni raia yo peke imekamata conscience kwamba nchi inapaswa kubakia moya, haiwezi kugabulika.
Na nakushukuru sana sababu mgomo ambao wa leo uko tofauti sana na mgomo ambao unaendeshwa hapa sehemu ya Uvira. Labda mzee, kwa siku ya leo mgomo wako utafanya siku ngapi? Mgomo ambao umeandaliwa na raia.
Ni mgomo ya siku moja tu, ni leo, ni mwanzo tu ya kuéveiller conscience ya peuple congolais, mais itaendelea mafaso zingine, tutafanya ingine maactivité yenye haiko tena ville morte, mais tutaangalia ingine maaction mpaka wakati Bunagana itakuwa récupérée. Unaona déjà président wa République jana jana alianza kugeuza ma état major, inatusaidia tuko tunaona vitaenda wapi. Bale ba Kenya barudie, mais FARDC nde gombola pale parce que ule Kenya mwa mwanatoka Kenya iko napokea franga salaire ya valeur ya $1500 mashile.
Kama wanapatia basoda yetu nabo ile ma 400 500 dollars, naweza wanaweza kupigana na nguvu mingi na ile Bunagana wanaweza kuirécupérer.
Na labda kwa siku mgomo wa siku wa leo, siku moja, labda unaona kwa mgomo wa leo unaweza ukaondoa MONUSCO hapa kwetu?
MONUSCO haitaondoka kwa sababu tulifanya mgomo leo, inaweza ondoka kesho au kesho yake. Tuko tunawakumbusha kama tuna besoin nabo tena mwa hii nchi. Hii nchi ni yetu na bao hawawezi kuendelea kutuambia kwamba nchi igabuliki. Nchi inapaswa bakia moyo. Sasa kama ni complot ku niveau international, bajue kama batakuta raia ya Kongo iko kubarabara. Tutarésister mpaka mwisho. Hii nchi haitagabulika mara pili, hapana.
Labda menu ambayo mmetayarisha sababu ya kufika kwa MONUSCO, labda mnaiandaaje?
Na leo hatufiki ku MONUSCO. Leo ni mgomo baridi, mgomo haiko marche, ni mgomo baridi, watu wanabaki nyumbani. Signal 4. Balikuwa balitoka na magari zao, raia kabambia mrudie mle ndani. Balirudia na kesho tena tunaweza kuwarudisha vile vile mpaka siku wataenda.
Labda kwa neno lako la mwisho ambao unaweza kueleza watazamaji wangu wa Kibenge TV.
Watazamaji, ni kuambia tu kwamba na diaspora na sisi ambao tuko muinchi na wenye biko ku Est, biko ku Ouest, tuko na objectif moya, nchi bakie moja. Bale banabakia mabulevi, mabitu gani, madésordre, bale ongelee kwanza mambo ya nchi. Mao Zedong alikuwa anapiga watu wenye habaongei mambo ya nchi. Kakuta watu yuko mbulevi tu wako naongea mambo banamuke na bapiga na banabafunga. Na si tuingie maintenant tutoke mwa ile bujinga. Nchi njo kitu ya kwanza mtu anapasha kutetea. Unakia kutetea familia yako après, mais nchi kwanza, kwa sababu raia bila nchi hawezi kuexister. Na sisi hii ni nchi yetu, tunapasha kuitetea. Hakuna vya kuangalia au majorité, opposition, société civile, au ba journaliste, ba pro pouvoir, ba pro opposition, si bote ni nchi moja inapasha bakia moja, il faut tuitetee. Na tusiangalie oh, si tuko ba Ouest, tuko Kinshasa bila vituoni. Hapana, parce que kenye kinatupata leo kitapata. Na ulisikia infiltration déjà inaanza Kinshasa, inaanza ba Congo, inaanza ma Equateur, nafasi nyingine, inaonesha ni sura mbaya. Donc hatuwezi kungoya vile, si wote tusimame bakongomani pour que tuseme nchi yetu.
Na utofauti utakuwa kati ya mgomo ambao uliandaliwa na ECHA na mgomo ambao umeandaliwa na Nouvelle Societe.
Hapana, ECHA imejiunga na sisi na NDC imejiunga na sisi, sote ni tuna lengo moja. Haiko kusema sisi ni mgomo wa watu fulani, hakuna mgomo ya mtu, mgomo ni ya raia wa Kongomani. Hao wote bonaona hapa hakuna mtu alibaita, kila mtu anajisikia iko conscient ka nchi bakie moya, twende mbarabara. Na njoo kesho tena vitakuwa vya mingi, mngani mtaona maandamano ya mingi. Na kutafika wakati mmoja hata andika hata barua ya kulomba maandamano. Usubuhi tu unakuja tunasema kesho tunaingia mbarabara kwenda kufukuza watu fulani. Hakuna mtu aliita mwenzake, kila mtu yuko conscient kama nchi ifwe bakie moya.
Labda mzee, kwa kuandaa mgomo, labda sio kwa kutaka kwa malengo yako wewe binafsi.
Si malengo yangu, basi mimi nina watu wengi, mimi nina watu, ninaongoza watu, lakini siwezi kuambia mtu anifate. Kila mtu iko ndani yake anajisikia kwamba ni mzalendo, anasema leo haiwezekani. Leo haiwezi kuwezekana Bunagana baikate, parce que kinafika Bunagana kitafika na Uvira. Ndio maana unaona watu yote na banamuke na ba jeune na baba na batoto bote wanasema haitawezekana. Donc mimi haiko kwa malengo yangu, lakini ni kwa lengo la kugomboa nchi.
Nakushukuru mzee.
Asante sana.
Jambo kaka.
Labda kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Maganya Katema Wabushi, nikiwa kiongozi mkuu wa shirika hili la kiraia ya mwananchi DRC, yaani Société Civile Citoyenne de la RDC.
Na siku ya leo labda na umeungana na wafanya mgomo siku ya leo.
Na wazia kila mkongomani yote mzalendo yule ambaye anajua sheria za Kongo, maandamano yote ile inaruhusiwa na katiba na ni njia mojawapo kila mwananchi anapaswa kuleta mchango wake kwa ajili ya kutafuta amani kwa njia mbalimbali kama vile ya maandamano ya mgomo kama na huu, yaani ville morte. Watu wa mingi hawajui kutofautisha manifestation par marche pacifique na ville morte. Ukiuliza mtu mwenye kwenda shuleni atakwambia kama ni maandamano, lakini hakuna maandamano nyiko, me ni manifestation, manake tunaonyesha yale ambayo tunataka serikali aitutendee kupitia mgomo baridi. Yeah.
Na hii mgomo baridi, labda nimeona mkiwa mkurugenzi nani ANDRE BYADUNIA, mkurugenzi wa ECHA, nimewaona wakiwa kwenye Marche Pacifique. Labda wewe sikukuona mtereni, kwa nini zaidi?
Nawaza hiyo kama umekutana barabarani, hiyo wameenda kinyume ya ville morte, sababu kama wewe ni leader umeambia raia ya kwamba kesho hakuna kazi, hauna budi tena kwenda barabarani, hiyo inakuwa ni manifestation par marche pacifique, lakini haiko marche pacifique. Ni kuambia tu kila mwananchi tunabaki nyumbani, hakuna kazi. Na kwa hiyo ni alama mojawapo ya kuonyesha viongozi wetu ya kwamba kuna kitu ambacho hakiendelei kuhusu usalama. Na kuna ingine wakati tunasema tutatembea barabarani, Kama vile unaandika kaliko na mnaenda mko kipindi cha watu fulani, mnajielekeza kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine na mnaacha kibarua chenyu. Hiyo ni nyingine njia, lakini sio ya siku ya leo. Leo ilikuwa ni mgomo baridi ya kutokuhusika kwenye kazi, unabaki nyumbani tu.
Na wewe kama mratibu wa shirika ya kiraia la Société Civile Citoyenne, labda kisa cha mgomo wa baridi kufanyika siku ya leo ni kwa lengo gani zaidi?
Société civile citoyenne. Na wazia kufuatana na hali tunaishi leo, kipande kimoja cha nchi yetu kimevamiwa na wa rojaroja wa kwa Kiswahili imevamiwa na watu wa kutoka katika nchi nyingine, yaani ni ba envahisseur. M23 inavamia Bunagana na serikali yetu inabaki kimya, mabunge zetu wanabaki kimya, na kwa hiyo mwananchi mzalendo anasema je, ni kwa nini? Na basi acha tufanye mgomo baridi kama na huu ili tupate kulalamikia serikali iangalie jinsi ya kuukomboa mji huu wa Bunagana. Hiyo ni pointi ya kwanza. Na pointi nyingine, hakika tumejua kwamba MONUSCO amekwisha kutumika Kongo miaka ya kutosha, 22 ni mingi, na kazi yao haikuonekana ya kutafuta amani, na ndio maana tunaomba kabisa MONUSCO nayo ajitahidi aheshimie ile mikataba wamekubaliana na serikali wapate kuondoka na waondoke kabisa. Na baada ya pale kuna ile nyingine ya kusema kama hatupendi mazungumzo yoyote ile na M23, sababu M23 inataka kuzungumza na serikali ili wapate kunufaika tena kuingia jeshini, na wale ndio wanaleta matatizo kabisa ya jeshi letu. Imeonekana kama jeshi letu limeundwa, limekwisha kuwa na majeshi ya kigeni kuliko wazalendo wenyewe wenye nchi. Ndio sababu amani haionekani katika nchi yetu. Hiyo ndio malalamiko ya raia.
Na mgomo wa leo baridi umeona umefanya na italeta suluhisho kwenye jiji la Bunagana.
Hiyo ndio swali Wakongomani hawaelewi. Katiba imekuja kukuambia kama uko huru kuleta malalamiko yako ukifanya mgomo baridi. Hiyo swali kama italeta suluhisho, serikali ndio inapaswa kuleta suluhisho. Sisi tunalilia ndio serikali. Hatuambie M23, tunalilia ndio serikali iende kupigana Bunagana ni kuondoa wale ba envahisseur. Ndio malalamiko yetu. Haiko sawa nasema kwa sababu leo hatukutumika M23 itaondoka Bunagana. Hapana, hiyo ni njia, tuko njiani, na hakika tunajua kama kuna siku moja tu viongozi wetu watashangaa. Watu mkongomani atasema leo ni kusimama, tunapenda mabadiliko katika nchi yetu, na itakuwaka tu.
Nadhani siku zilizopita ofisi yako na hii shirika lako na shirika la HR limeandaa mgomo ambao ilikuwa ni maandamano ambao umepoteza watu takribani 4, na mgomo ile maandamano ambayo imefanyika siku ya leo, ile siku ambayo imepita na siku ya leo, labda kuna tofauti zaidi.
Ndio kuna tofauti kwa sababu, na ndio sababu hatukupenda siku ya leo ifanye sawa na ile siku ambayo tuliopoteza ndugu zetu 5 wakipigwa masasi na MONUSCO. Ni MONUSCO ndio amesababisha vifo hile, sio jeshi la Kongo, bali ni wale wa Casque Bleu ndio wamesababisha vifo hivyo. Na kwa siku ya leo tunatarajia sasa tufanye mgomo baridi, tunabaki nyumbani tu, na kwa hiyo hatuwezi kupoteza hata mtu mmoja. Tumebadili, na kuna kuwa ingine strategies za mingi ambazo tunakuwa kwenye agenda yetu zitaendelea kufuatilia mpaka government ilete suluhisho kwa matatizo tunayo.
Labda kwa kivyangu mimi ama kivyako, labda kwa kufanya ili muungano wa raia sio kwa malengo yako kibinafsi, faida zako mwenyewe.
Wengi utawakutana wanakuwa na fikra mbalimbali wakiwazia eti shirika za kiraia ni njia mojawapo kupitia ili wafanye siasa. Kuna wale kweli wanaweza kuwa na nia kama na hiyo, sababu hapa vile unasha kuona ndugu Claude Misare gisa mpitia kwenye shirika la kiraia kwa kuwa mbunge, na kuna wale nao wanazania kama kwa kutumikia raia inafaa nipitie katika siasa, lakini mimi kama vile mzalendo naona unaona kibao pale, mimi napana habari kila asubuhi ili mkongomani apate kufaidika na kujua kinachoendelea katika nchi yake. Hiyo si njia ya kutafuta siasa, bali ni kumtambulisha mzalendo mkongomani ajue nchi yake iko mahali gani na anapaswa kukamata hatua gani. Njia yetu ni kutumikia raia popote pale utakapokuwa, hata kama uko mwalimu, hata kama uko mwalimu, uko mlimai, unatumikia nchi yako bila kujua. Sio kuwa mwanabunge au kuwa minister au kuwa mwanajeshi ndio kutumikia raia tu.
Sivyo?
Labda kwa neno lako la mwisho unaweza kuambia watazamaji wetu wa Kibenge TV ambao wanakufuata siku sasa hivi.
Ndio naona kabisa nilikuwa bado sijawatambua, na naona kama ni maendeleo katika mji wetu wa Uvira kuwa na maredio mengi na ma TV mengi. Hiyo itatumana mwananchi anaenda kabisa kuitambulisha na kujua nia yake zaidi na kupana malalamiko zaidi ili viongozi wapate kubadilika kwa uongozi wao. Na sisi kama vile shirika la kiraia la mwananchi pamoja na Club Veo wa Uvira kama vile kitengo kinachohusika na kupana habari kwenye ubao mweusi ikiandika ni presse écrite, kutakuwa maendeleo kabisa pa Uvira.
Labda watazamaji wangu wa Kibenge TV wangetaka kufahamia tena kwa majina wakumbushe.
Nawashukuru sana. Ndio, mimi ni Maganya Katema Waboshi, nikiwa mkaji hapa Kasenga, nikiwa mwalimu miaka mingi pa Burundi na Rwanda, na tumeanzisha shirika hili la kiraia Mwananchi katika DRC, na ni mimi peke yangu nahusika na Club Veo wa Uvira kuandika habari kila wakati. Unaona watu wakipita asubuhi, magharibi, wakisoma ni kipi kinachoendelea katika nchi yetu ya Kongo.
Tunakushukuru mzee.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nadhani umeona mwanzo hadi mwisho. Leo ni siku ya pili, tarehe 4 za mwezi wa 10 mwaka wa 22. Leo ni siku ya mgomo uliofanyika na Nouvelle Societe zote, shirika za kiraia zote za Uvira zimeandaa mgomo baridi wa kutaka lengo mbili. Lengo la kwanza lilikuwa ni kutaka kuondoa MONUSCO na lengo la pili kutaka kuondoa waasi ambao wako maeneo ya Bunagana. Na ulikuwa nasi Kibenge TV mwanzo hadi mwisho. Mimi ni mtangazaji wako Juma Rajabu Kilozo, nyuma ya kamera alikuwa ni Rishe. Na usikose kusubscribe, kushare na kulike. Asante, bye na kwaheri.
Ni Kibenge TV.